Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, lakini pia aambatane pamoja nawe Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Othman Ali Kaporo, pamoja pia nawe aandamane Mheshimiwa mgeni rasmi balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, lakini pia aambatane pamoja nawe imam na khatibu wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheikh Dr. Abdullah bin Abdul Rahman Al-Muaidani. Pamoja nawe Mheshimiwa mgeni rasmi, niridhie ambatane nawe Waziri Suleiman Jafo, lakini pia Group CEO wa CRDB Bank Abdulmajid Nsekela, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Dini ya nchini Saudi Arabia. Watu wa protocol, naombeni mnisaidie kunishushia niliowaomba washuke hapa kwa ajili ya kuja kuwatunuku zawadi mbalimbali vijana waliofanya vizuri. Wakati Mheshimiwa mgeni rasmi akishuka, naomba watumishi wa ubalozi wa Saudi Arabia ambao ni Abubakar Musa Ali, Kileo Hamid Kileo, Ahmed Abdulrahman Muhammad pamoja na Imam Saleh Hafidh waweze kushuka hapa karibuni, kwani kuna tukio linalowahusu. Watumishi hao wa ubalozi wa Saudi Arabia naomba nao wakaribie karibu na steji hii. Naendelea kusisitiza kwamba wakati Mheshimiwa mgeni rasmi atakapoondoka uwanjani hapa, tutaendelea na zoezi la utoaji wa bajaji 2 na bodaboda 5 pamoja na smartphone 20. Wale wote ambao wanataraji kupata moja ya zawadi hizi waendelee kubaki hapa. Zawadi zitatolewa kwa utaratibu ule ule wa drone na zitatolewa kwa utaratibu mzuri. Atakapoondoka Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naombeni kubaki uwanjani hapa kwa ajili ya bajaji, bodaboda pamoja na smartphone. Hizi zote ni zetu, tusiondoke tukaziacha. Ni zawadi zetu, ni zawadi tumegawiwa katika sherehe yetu. Takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja hivi sasa katika steji hii kwa ajili ya kutunuku zawadi mbalimbali. Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima kubwa na kuomba uwatunuku kivazi cha hija, ishara ya kwamba wale waliopata tiketi za hija hapa leo hii tayari wanakabidhiwa tiketi zao. Kivazi hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kivazi kitakatifu cha ihram Ya haji. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi umtunuku kivazi hiko, ishara ya kuwa ameshinda tiketi ya haji ya VIP inayompa fursa ya kuwa mgeni wa mfalme wa Saudi Arabia katika utekelezaji wa ibada yake ya haji. Ni bibi mtu mzima kidogo, ni bibi mtu mzima kidogo ambaye hakutarajia kama angeweza kupata tiketi ya haji ya VIP leo. Naomba pia niite mshindi nambari 2 wa tiketi ya haji, Madadi Abubakar Yusuf. Madadi Abubakar Yusuf, yeye ameshinda tiketi ya haji. Lakini pia nyuma yake naomba nimwite Fatma Ahmed. Fatma Ahmed naye alishinda tiketi ya haji. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tumwite Isa Twaha, naye alishinda tiketi ya haji, Isa Twaha. Na baada ya Isa Twaha naomba niite Fatma Ahmed, na yeye alishinda tiketi moja katika jumla ya tiketi 4 za haji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ubalozi wa Saudi Arabia pia unapenda kuwatunuku wafanyakazi wake tiketi za haji za VIP kutokana na utumishi wao uliotukuka katika kuwahudumia mahujaji kwa miaka mbalimbali. Naomba nimwite Abubakar Musa Ali kwa ajili ya kuja kupokea kivazi cha hija. Lakini nyuma yake naomba nimwite Kileo Hemed Kileo, naye kwa ajili ya kupokea kivazi cha hija. Pamoja nao naomba nimwite Ahmed Abdulrahman Muhammad kwa ajili naye ya kupokea kivazi cha hija. Na mwisho katika tiketi za haji, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba niite Iman Saleh Afif. Iman Saleh Afif kwa ajili ya kuja kupokea kivazi cha hija. Iman Saleh Afif amedharurika, kwa hivyo atapokelewa kwa niaba yake. Iman Saleh Afif atapokelewa kwa niaba yake. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tumzawadie funguo, ishara ya ushindi wa gari, ndugu yetu Nadhiru Umar Ishengoma. Ishara ya gari anakabidhiwa funguo na Mheshimiwa mgeni rasmi. Nadhiru Umar Ishengoma ni mkazi wa Mbagala Chamazi, ni mkazi wa Mbagala Chamazi ambaye inawezekana alikuja kwa daladala na ataondoka na gari ya kwake kabisa. Takbir! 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 Nadhiru Omar Ishengoma ameshinda zawadi ya gari. Na nimetaarifiwa mwanzoni ya kwamba Nadhiru anasema yeye alitamani angepata tiketi ya haji, lakini ameshinda gari. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda gari, pamoja tamaa yake ilikuwa ni kupata tiketi ya haji. Naomba sasa kwa mara ya mwisho nimkaribishe Abu Sabri kwa ajili ya tiketi moja ya haji. Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa naomba nimkaribishe Jaji Kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundi kwa ajili ya kututajia washindi wa mashindano yetu ya leo ambao watakabidhiwa zawadi hapa na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Tafadhali mashkura majuran, jaji kiongozi kwa ajili ya kututangazia washindi.
الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ففي ختام هذه المسابقة القرآنية المباركة نبارك للفائزين في هذه الدورة، وكل من شارك فيها فهو فائز وإن لم يحصل على الجائزة، لأن من حفظ القرآن الكريم ووصل إلى مثل هذه التصفيات النهائية فقد فاز بتوفيق الله تعالى.
Naam. Sheikh anasema kwamba tutatangaza sasa hivi washindi wa leo, lakini lazima izingatiwe kwamba kila aliyeshiriki ni mshindi, kwa sababu kila mtu aliyehifadhi Qur'ani ni mshindi mbele ya Mwenyezi Mungu.
وبطبيعة الحال فإن المسابقة كانت قوية في تنافس المتسابقين فيها، ولذلك الفروق بين درجاتهم يسيرة جدا كما سترون بعد قليل.
Na kwa sababu ya uhodari wa vijana, mashindano yamekuwa magumu sana. Kwa hivyo mtakuja kuona kwamba vijana wamepitana kwa pointi ndogo sana, kwa pointi ndogo sana, chini ya maksi moja.
وبالتالي فإن الفائزين في هذه الدورة من المتسابقين الكبار، الفائز في المركز الثالث مالك عبد العزيز الربيع من المملكة العربية السعودية، حصل على 97 درجة فاصلة 75%.
Tutaanza kutangaza mshindi wa tatu katika watu wazima wale wakubwa. Mshindi wa tatu ni kijana Malik Abdul Aziz Al-Rabii kutoka Saudi Arabia aliyepata maksi 97.75. Malik Abdul Aziz kutoka Saudi Arabia amepata 97.75.
الفائز الثاني إسماعيل علي شلوف من ليبيا، حصل على 98 درجة فاصلة 12%.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Libya, Ismail Ali Saloh ambaye amepata 98.12, alama 98.12. Ismail Ali Saloh kutoka Libya.
أما الفائز الأول في هذه الدورة فهو محمد أمين حسن من الولايات المتحدة الأمريكية، حصل على 98 درجة فاصلة 75%.
Wa kwanza ni kijana kutoka Marekani, wa kwanza kutoka Marekani Muhammad Amin Hassan
Takbir! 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 Mnajisikiaje Marekani kushinda?
amepata alama 98.75, 98.75 Muhammad Amin Hassan kutoka Saudi Arabia. Na sasa tutatangaza kutoka Marekani afwan. Na sasa tutatangaza washindi watoto wale ambao wameshindana waliokuwa chini ya miaka 15.
أما في المتسابقين الصغار فقد حصل على المركز الثالث زيد البقالي من المغرب، حصل على 95 درجة فاصلة 37%.
Katika watoto wadogo mshindi wa tano ni kijana Zaid Al-Bakhali aliyetoka Morocco. Zaid Bakhali kutoka Morocco amepata maksi 95.37, 95.37.
Takbir! Takbir! Kijana mdogo kuliko wote katika mashindano yetu ya leo mwenye umri wa miaka 8 kutoka nchini Morocco, yeye anashinda nafasi ya tatu katika kategori hiyo. Takbir!
Mshindi wa pili katika vijana wadogo ni Yusuf Yasin aliyetoka Uganda, amepata alama 96.75. Yusuf Yasin.
Takbir!
والفائز الأول في هذا الفرع محمد ياسين من الجزائر، حصل على 97 درجة فاصلة 25%.
Mshindi wa kwanza katika watoto wadogo ni kijana Muhammad Yasin aliyetoka Algeria. Muhammad Yasin kutoka Algeria amepata 97.25.
Takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, nalishukuru sana jopo la majaji chini ya jaji wake kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, na sasa naliomba jopo la majaji likakae. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe kwa heshima na taadhima tupate picha ya kumbukumbu ya pamoja ambayo itawekwa katika kumbukumbu ya tuzo za 33 za jumuiya za tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu Tanzania chini ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa ushirikiano na serikali ya nchini Saudi Arabia kupitia wizara yake ya mambo ya dini. Watu wa protocol, naombeni mnisaidie zoezi la picha ili lisichukue muda mrefu tafadhali. Watu wa protocol, naombeni mnisaidie ili zoezi la picha lisichukue muda mrefu tafadhali.